Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha bwana, kuna ujumbe hapa ambao kaweza kuandika kupitia akaunti yake ya Snapchat. Na huu ujumbe bwana analenga kuhusiana na swala zima la elimu. Sasa mimi nikaanza kuhusanisha kwamba bwana inawezekana Tanasha Donna Oketch amesema hivi kwa sababu ya watu ambao wanasema sana kuhusiana na SURGERY yake ya lipsi, kwamba watu wengi ameona design kama watu hawana elimu, design kama watu mtu akifanya chochote basi wanadhani ni SURGERY, kwa sababu kuna watu ambao wamesema kwamba alichofanya Tanasha Donna Oketch hakina madhara. Alichofanya Tanasha Donna Oketch hakina madhara, lakini watu wengi wamesema Tanasha Donna Oketch kwa vile sasa hivi amebobea kwenye mambo ya masajali, huko mbeleni atapata madhara. Kwa hizo negatives zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na kitu ambacho amekifanya, ndio maana amekuja kugusia kuhusiana na hili swala zima la elimu, ambapo ameona watu wengi design kama hawana elimu, hawana ujuzi wa vitu fulani, hawana maarifa ya kitu fulani, na ndio maana wanashindwa kuelewa vitu tofauti tofauti ambavyo vinaendelea kwenye ulimwengu. Malaika anakuambia SURGERY ni kama urembo mwingine, na unaweza ukafanya SURGERY na usipate madhara, lakini unaweza ukafanya SURGERY ambayo kwa baadaye itakuletea madhara. Kwa hivyo kuna aina tofauti tofauti za SURGERY. Kwa hivyo kitu ambacho amekifanya Tanasha Donna Oketch kwenye mdomo wake ni ameweka lip fillers ambazo sijui zenyewe wanaziweka vipi, lakini watu wanasema ile sio SURGERY. Unaona bwana, ile sio SURGERY. Ambako hapa Tanasha amekuja na kuposti hapa ni amenukuu kutoka kwa watu wale wahenga, au tunaweza kusema kwamba watu wenye maarifa yao, wabobezi wale ambao kama hapa huyu aliweza tu kuuliza kwamba ni jinsi gani ambavyo unaweza ukamwambia mtu kwa lugha ya upole, kwa lugha ambayo sio ya matusi, kwa lugha ambayo ni ya ungwana, kwamba wewe ni mjinga. Kwamba bwana unaweza ukamwambia vipi mtu kwamba wewe ni mjinga kwa kutumia lugha ambayo hatajifeel kwamba yeye ametukanwa. Yani kiupole utamwambia vipi mtu ni mjinga? Na Tanasha hapa akaja akasema kwamba basi watu wale wahenga wakasema kwamba unaweza ukamwambia hivi, maarifa siku zote yamekuwa yakikukimbiza wewe, lakini wewe uko haraka sana kuyazidi maarifa. Maarifa siku zote yamekuwa yakikutafuta wewe, lakini wewe uko haraka, uko faster sana kuyazidi maarifa. Kwa hiyo maana yake wewe unakuwa ni mjinga automatically. Kwamba maarifa yanakuwa yanakutafuta, maana yake huna maarifa, maarifa yanakuwa yanakutafuta wewe. Lakini sasa tatizo lako mzee baba, uko haraka sana kuyazidi maarifa. Unaona bwana. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch akaja akaunganisha hapa kwa kusema kwamba siku zote elimu ni kama vito. Siku zote elimu ni vito ambavyo vinadharaulika, au elimu ni madini yanayodharaulika. Elimu ni kitu cha thamani ambacho kinadharaulika. Unaona bwana. Kwa hivyo ndio hiyo ameweza kuandika Tanasha Donna Oketch ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwamba bwana, watu wanatakiwa wapate elimu ili waweze kupata kujua vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea, sio kitu kidogo tu basi watu wanapagawa kwelikweli na kuanza kusema. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba jinsi ya kumwambia mtu kwamba we ni mjinga kwa lugha ambayo ni yeye atachukulia ni akiungwana, ni kumwambia kwamba siku zote maarifa amekuwa akikutafuta wewe, lakini shida ni kwamba wewe mambo yako yako haraka sana kuzidi maarifa yenyewe. Unaona bwana. So yeah, hapa nataka hapa niwapitishe kwenye comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini. Huyu akaja akasema kiukweli huyu mwanamke bwana since atoke kwa Diamond Platnumz, yani amekuwa na mtu wa kufanya masajari, kitu ambacho sio poa. Okay, mpaka sasa ona alianzia kwenye SURGERY ya kuongeza makalio, La sivyo ona amefika kwenye lips. Anasema anajaribu kweli kweli kutaka kuwa kama mtu fulani, kwa kufanya hivyo I say ana lose focus. Unaona bwana. So huyu hapa anasema toka Tanasha Donna Oketch ametoka kwa Diamond Platnumz ndo amekuwa na hayo mauzauza ya kufanya masajali. Yakaja sasa pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba ni Zuchu peke yake ndo anaelewa Diamond Platnumz anataka nini. Anasema kwamba Zuchu peke yake ndo anaelewa Diamond Platnumz anataka nini, na yeye pekee ndo ameelewa, ndo ameweza kufaulu assignment. Hasa kwamba she love herself. Yakaza kwamba kabisa, yani mabinti wanajaribu kwa kutojiamini na kujikubali. Yakaja akasema pia kwamba yani anajaribu kweli kwa kutumia nguvu zake zote kuwa mtu fulani lakini hawezi. Huyu akaja akasema kwamba surgery is addictive. Ukianza ndo unajikuta kuacha ni issue, tena ukiwa na hela ya kukuwezesha, hata madaktari wanasema. So huyu hapa anasema hata madaktari waga wanasema kwamba surgery ni kama kilevi. Ukishaanza kimoja lazima ujaribu na kingine. Kwa sababu kwamba ni kama tattoo, ukianza na moja utatamani uendelee. Yani hapo kiungo chake atakiona, kila kiungo chake atakiona kibaya. Atataka kukirekebisha. Yakaja akasema kabisa surgery ni kama tattoo, ina ibilisi ndani yake. Huyu akaja akasema sio surgery, sio surgery. Hizo ni lip, anaitwa lip filler. Atakuwa tu sawa siku zikisonga. Alafu kukaa nayo ni mwaka mmoja mpaka miwili. Unakaa nayo, sio permanent kwa ufupi. Huyu akaja akasema pia kwamba najua wanatumia sindano kuka make it. Sasa kwamba kufanya mpaka aonekana hivyo. Ma celebrity wengi wamefanya sana tu. Sema yeye kachelewa, but all in all amepita kwenye procedure zote, na hata hawa wa kuongeza makalio sio wote wanakatwa, wengine wananyonywa mafuta kutoka tumboni, mapajani na kwenye pati mbalimbali ambayo ina mafuta yananyonywa na kuyadunga makalioni. Sasa kwamba we still call it surgery. Hehehe.